Kuna hii video ambayo Abby Charms aliweka kwenye page yake ya Instagram. Hapa inamuonyesha akiwa mazingira tu ya Uswahilini kawaida na akiwa anapika ugali kwenye jiko la mkaa. Sasa hii ni video ambayo ameifuta kwa sasa, nafikiri ni kutokana na povu ambalo pengine amechezea baada ya kuweka video hii, kwa sababu ukienda kwenye page yake ya Instagram haipo tena hii video. Alipost tu na kuandika, nimeshajifunza kusonga ugali, sasa penzi letu linaweza kuwa la milele. Akaweka na emoji za kucheka nyingi. Wapo ambao walikuja hapa kucheka tu, wengine wakiandika vitu vizuri, lakini kuna watu ambao walikuja kutoa povu hapa. Kama unakumbuka kuna ile interview yake ambayo aliifanya mwaka jana nafikiri, vipande vyake vikasambaa sana. Aliulizwa unatakiwa uwe na nini na nini ili uweze kusonga ugali, yani nini kinahitajika. Kikawaida unafahamu ni maji na unga basi na moto, ama jiko la kupikia pamoja na sufuria, mwiko. Lakini yeye kwenye vitu ambavyo alivisema unatakiwa uwe navyo vya kusongea ugali akataja mpaka Blue Band, nafikiri mambo kama hayo, na alikuwa anaweka wazi kabisa hajui kupika ugali, au sio? So alikuwa anajaribu kufikiri tu labda pengine ukitaka kusonga ugali utatakiwa kuwa na vitu kama hivyo, Blue Band na mambo mengine. Sasa hii ni issue ambayo ilimletea matatizo pia, watu wengi wakasema wewe umekulia wapi? Kwa sababu ni ajabu kiukweli kwa mazingira ya Tanzania kuona mtoto wa kike hajafundishwa kusonga ugali, labda kwa sababu maisha ya kishua na vitu kama hivyo. Lakini hii ilikaa vibaya sana kwa wale watu ambao ni asilimia kubwa wanaona kama ni maigizo. Haiwezekani mtoto wa kike kwa umri wake awe hajui, hata kama hajui kusonga, lakini hajui ni vitu gani ambavyo vinahitajika ili kupika ugali, au sio? So ndio hivyo, inawezekana pia kuna familia hazili ugali, so usishangae kuona pengine mtu kama Abby Charms akawa anasema vitu kama hivi kuhusiana na maandalizi ama upishi wa ugali. So baada ya kupost video hii ameifuta, haipo tena kwenye page yake Instagram, na ndio maana anasema inawezekana ni kwa sababu ya hilo povu ambalo amelipokea kwa watu ambao wamekerwa pengine kuona kwamba unajifanyisha mambo kama hayo. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.